Mpenda Yesu.
Amen. Safi kabisa.
Natoa ushuhuda. Kuna wakati ilitokea nimpeleke mke wangu nyumbani huko Moshi Rombo. Kufika njiani Majengo tukapata ajali. Ile ajali haikutu affect sisi wenyewe, ila gari iliumia, lakini ikaonekana yule mtu aliyotugonga ndio mwenye makosa. Yule mtu alikubali kwenda kunyoosha gari bila kuita traffic police.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini safari ya mke wangu haikukoma pale, niliendelea kumpeleka nyumbani.
Ndio.
Baada ya hapo, kule kazini mimi ni fundi magari. Kuna gari moja ambayo ilikuwa nimefunga engine lakini ikakataa kuwaka.
Ndio.
Ilipokataa kuwaka, nikamwona mchungaji nikamueleza kuna gari, mimi sio kawaida kufunga gari isiwake, lakini hii imekataa kuwaka.
Na hilo gari ilikuwa na nani?
Gari ilikuwa ni ya mtumishi mwenzangu.
Mtumishi mwenzako serikalini.
Sasa serikalini. Sasa kuna namna walikuwa wamefanya ile gari isiwake. Lakini bahati nzuri mchungaji akanieleza kwamba hiyo gari itawaka nenda nyumbani leo.
Amen.
Ile gari nilipoichukua katika ile sehemu ambayo nilikuwa naitengeneza nikaihamisha nikaileta mjini.
Amen.
Kufika mjini tukashirikiana na mafundi wenzangu tumewasha gari siku ile ikawaka.
Haleluya!
Shuhuda nyingine ni mtoto wangu huyo ambaye anaitwa Chelsea huyo.
Chesino uko wapi? Kimbia tukuone. Kimbia, kimbia, kimbia. Kimbia basi, ukiambiwa kimbia wewe ni kijana. Yes, yes, yes. Ehe.
Huyo mtoto wangu amekaa nyumbani, alikuwa anakaa ndani tu, atoki nje. Yeye anakaa ndani anaumia kwa ajili ya ugonjwa aliokuwa nao.
Ndio.
Sasa hivi mtoto huyo amepona
Wow, pigia Yesu makofi tena.
na pia amepata ajira kupitia kanisa hili.
Amina.
Haleluya. Na wewe Mungu akakupe kazi katika jina la Yesu. Na wewe Mungu akakupe kazi.
Sasa hivi amechangamka, anakaa na wenzake, anaondoka asubuhi anarudi jioni.
Wow.
Alisomea
Amen.
mambo ya umeme. Sasa hivi amepata gari na ameajiriwa.
Amina. Amina.
Mungu apewe sifa.
Amina.
Amen.